Ushamba ndo jina la ngoma ambayo sasa hivi kidogo ukifanya kitu unaonekana mshamba, ukifanya hiki unaambiwa huo ni ushamba ama huo ni ujanja. Msanii mkubwa wa muziki kucomment kwenye peji za udaku, huo ni ujanja, ni ushamba?
Ni ujanja.
So ushamba. Okay, mimi naitwa Elei Dabotiwa na hii hapa ni E-Trending. Niko na Sarafina Jerry ambaye tuko wote kwenye E-Trending. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia Camon 16, simu ya kijanja yenye space ya kutosha, nao unaweza kuanza kuoda kupitia Tecno Mobile Tanzania. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology kuhakikisha kwamba unapata laptop na kompyuta kali na za kijanja. Okay, tunafahamu sasa hivi kila mtu anakuwa na staili yake ya muonekano, Ambako kuna mwingine anapenda avae hereni, mwingine anapenda avae macheni mengi mengi, na ndio maana kuna rapper anaitwa 2 Chain, yeye anavaga cheni mbili tu, though kuna muda anavaa cheni nyingi.
Aye, aye. Mhm.
Rapper huyu yuko nchini Marekani.
Mhm.
Na vile vile kuna wasanii bongo anaweka nywele rangi, mwingine anaweka nywele rangi ya bleach, mwingine anapaka super black kabisa mpaka ndevu. Kila mtu anakuwa na staili yake na kila mtu anatafuta muonekano wake ili anakopita basi aonekane ni mtu wa aina gani.
Na wanapendezaga.
So kupitia ngoma ya Ushamba ya mtu mzima Harmonize, ameonekana amevaa zile hereni. Obvious, hata mimi sikuwahi kuona kwamba wanaume wanaweza kuvaa zile hereni za ring kubwa.
Mi nimewahi kuona ila sio Bongo.
Kwa ni rapa gani huyo ama ni nani?
Nimesahau, unajua mbele kuna marapa wengi ambao wengine ni hatujawahi wasikia huku, lakini wapo kule wanafanya vizuri, ila nimewahi kuona. Na sio rapa, ilikuwa ni watu wa fashion.
Okay. Okay.
Tena Instagram.
Kwenye fashion shows mara nyingi huwa tunajua kwamba lazima kuwe kuna mchanganyiko wa accessories ili pia kuvutia.
Vitu fulani unique. Mm.
Sometimes unaweza kukuta nguo ya kawaida ila mtu anatumia accessories kwa ajili ya kuweka tashtiti kwenye hiyo nguo.
Mhm.
Na ndio maana sasa hivi pia kuna wengine zile inaitwa pearls kama sikosei, vinakuwa kama vishanga shanga zile nene nene, mtu mwingine anasokotea anasukia kwenye nywele.
Mhm.
Damian Solo nimeona Nandy, nimeona pia Diamond, lakini nikajibu nikatika tu kuleta radha, japokuwa tunajua zile hazisukiwi.
Diamond. Mm. Alafu sio wao si wana ma designer wao.
Okay.
Kwa hiyo wao mtu ana suggest kwamba vaa hivi ndio utapendeza, na wao wanavaa tu. Unaweza ukakuta hata yeye alikataa mara ya kwanza, lakini kwa sababu designer yuko pale, stylish yuko pale, anakuambia fanya hivi na ndo kazi yake ambayo umemuhaya.
Okay.
Kwa hiyo unavaa.
Okay. Kupitia page ya of course ni page nyingi sana, lakini kupitia page ya Udaku TZ miongoni mwa page ambazo zinafuatiliwa sana kwa Bongo.
Mhm.
Zinaposti pia habari mbalimbali za wasanii, lakini vile vile pia huwa wanaposti hata udaku kuhusiana na wasanii. Na udaku ni moja ya mshikaji ambaye tunamjua, ni kijana, ni personal blog mwenyewe anajiita.
Okay.
Ana watu milioni 2.6 wafuasi wake hao ambao wanamfuatilia. So Udaku siku ya jana hii aliposti picha ya Harmonize, Na alivyoposti aliposti concerning ile picha ambayo Harmonize kasuka nywele nyuma, nywele zinaitwa twende kilioni,
Mm. Mbinjuo mwenyewe kasema udaku.
Okay, ni mbinju. Okay, nywele fulani hivi mbinjuo, lakini kama twende kilioni. Lakini pia alivaa zile hereni za ring kubwa ambazo wakina dada wengi ndio hupendelea mara nyingi kuzivaa. Mimi naamini mkaka akitoboa mara nyingi anawekaga zile hereni ndogo ndogo ili zisionekane sana.
So wana pilex zao na nini.
Yeah. So Udaku akaposti hiyo picha na kuonesha sehemu ya hereni, akauliza swali. Tena akasema tu swali la kizushi. Msanii kuvaa hereni za kike, kusuka nywele za mbinjuo, huu ni ujanja, ni ushamba?
Akaweka emoji zake anacheka pale.
Okay.
Sasa actually hii ni posti ambayo ameiposti masaa 3 yaliyopita.
Okay.
Alafu nikiona na comment ya Harmonize ni masaa 3 yaliyopita. Kwa hiyo nahisi kama walimtagi au nini, akaja kujibu mwenyewe Harmonize.
Okay.
Hii ni kubwa sana. Unajua wasanii kuwatagi kwenye nanili. Na kwanza hajamtagi unajua kwenye hii posti.
Hajamtag, ila kuna watu walio comment obvious watakuwa wamemtag.
Ndo wamemtagi. So msanii kuja kucomment kwenye page kama hii, hii ni kubwa kwanza.
Okay.
Nafikiri hata yeye mwenyewe atakuwa kafurahi, hata kama kaambiwa hivyo kafurahi kwa sababu itamuongezea kitu. Lakini pia alichokicomment Harmonize anasema umri wako ni mdogo sana. Kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki?
Hivyo ni umri wako?
Si ameunganisha tu, hajaiandika vizuri.
Okay. Okay.
Namsahihisha, si nimeelewa. Umri wako ni mdogo sana. Kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utaweza nafikiri alitaka kuandika kustahimili.
Maana mie ndio kwanza naanza safari. Kama aliyekutuma inamshinda utaweza? I mean, utaweza wewe? Anamuuliza sasa. Uliambiwa usiniposti kabisa picha, I mean, uliambiwa usiposti kabisa picha zake apotee. Naona imekushinda unaposti vile vya kunichafua. Walikuambia, I mean, vya kunichafua ambavyo mwanzo walikuambia unanipa promotion. Akaweka emoji anacheka hapo. Akasema huoni kama unawadisappoint wenzio? Akacheka tena. Usinipe promotion kaka, kaa kimya kama mwanzo. Comment yake inasomeka hivyo.
Okay, baada ya hiyo posti sasa kumekuwa na story nyingi sana. Na moja ya kitu ambacho nimeenda nimeifungua tena kwenye hiyo posti ya aloijibu Harmonize ya reply zake.
Reply zake pale chini.
Mimi nitasoma chache nayo utanisaidia chache.
Okay.
Kuna mtu anaitwa Nurutoni akamtagi Harmonize umepanic, afu akatuma emoji za kucheka. Kuna mwingine anaitwa Katole James 99 akajibu nyimbo umeimbwa mwenyewe, ukigeuziwa mashairi unalalamika wewe, akaweka neno ambalo si zuri kweli, afu akaweka alama za kucheka, emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Eddie Khan 11 akajibu Harmonize, kwanza mwambie atunyoshe, atuonyeshe hereni za kiume. And sasa huyo mtu atuonyeshe hizo hereni zimeandikwa wapi za kike na za kiume.
Okay. Huyo aloposti sasa.
Kuna mtu anaitwa Suma Evra akauliza msanii wa kwanza kujibizana na peji za udaku, kila nimeingia hivyo udaku, kila imeingia hivyo, sijaelewa hapa peji za udaku. Dhoni ameandika kwamba msanii wa kwanza kujibishana na peji za udaku.
Yaani haikuwahi kutokea na sio kweli.
Yeah, okay.
Amuulize Hemedi.
Yeah. Of course, lakini pia kuna msanii pia aliwahi kujibizana na peji hii ya udaku.
Ni Diamond, ah?
Okay, na pia kuna mtu mwingine anaitwa Nicho akaandika hivi Harmonize kupanic ni ushamba. Alafu kuna mtu anaitwa pia ni page ya udaku inaitwa Jaima Udaku, yeye akaweka emoji za kucheka.
Kuna mtu mwingine hapa naona anaitwa Zeko underscore anasema amemtagi Harmonize afu anasema hakuna msanii hapo. Yaani msanii unajibizana na peji za udaku.
Okay.
Akacheka. Kuna mwingine akasema Harmonize, akamtagi Harmonize pia akasema haswa tena afunge huo mdomo wake alivyomwambia akae kimya. Sasa comments ni nyingi na nyingi ni negative ukianza kuangalia, lakini mi nafikiri hii nimekutana nayo mara nyingi sana, mtu kuposti picha ya mtu afu akaandika labda kuvaa kitu fulani ni ushamba au ni ujanja. Labda imekuwa tofauti kwa sababu ni Harmonize, lakini pia ngoma yake imeonekana kama nawadisi watu kwamba vitu fulani wanavyofanya ni ushamba, lakini in Baba Levo voice, all in all so good.
Okay. All in all, ni ujanja ni ushamba.
Bana, mwache kapendeza.
Mbele tulishuhudiaga Kanye West akiwajibu ovyo TMZ.
Kanye West sasa ana matatizo, kwa hiyo
Apate kama Kanye West wewe ukimwattack naye anakuattack. Huwaga haonagi shida. Ila kwa bongo msanii kujibizana na peji za udaku watu tunachukulia kama huyu vipi mbona kama anajishusha hivi. Lakini pia watu hawa hawa wa udaku sometimes wanasapoti kazi za wasanii. Unakuta sometimes unakuta mtu wa udaku anaposti tu picha. Mfano ukirudi chini unakuta picha ya Irene Uwoya, kuna picha ya Tanasha. So unakuta sometimes pia zinakuwa nyingi picha za Shilole, unajua unaweza kukuta zile TBT za Shilole nzizo mwembamba, watu watakuta mshaulini Shilole afanyeje mwili wake. So ni vitu ambavyo sometimes peji za udaku zinasaidia soko kuchangamsha game yetu ya muziki bongo ama tasnia yetu ya burudani Tanzania. Lakini kitu ambacho nadhani si kwa Harmonize peke yake labda kimemwattack, naamini labda amekaa akafikiria akaona ngoja kwanza nimjibu huyu. Lakini pia kuna page za fashion niliona hichi kitu walikiposti concerning hereni, pia inaitwa Afro Swag. Ni moja ya fashion, I mean, ni moja ya page za fashion kwa bongo ambazo zinatazamwa sana.
Sure.
Aliandika hivi: Afromate, tumemposti Harmonize kwenye video yake mpya akiwa amevaa hoop ring, hereni za duara tena zile kubwa, let us know your thoughts. Watu wakashuka wengi sana. Miongoni mwa watu ambao walishuka ni watu wa fashion, anaitwa Fashionista Copti, okay, Fashionista Fashion Coptis Tanzania anaitwa, akaandika hivi: rasta zimechomwa mzee. So ukizitazama hizo rasta, unajua rasta ukimalizaga kusuka mwishoni wanachomeleaga ili zisifumuke.
Si zisifumuke ndio.
Okay, lakini pia kuna watu wakaandika Wengine wakaambia ni ushamba kama nyimbo yake ilivyo. So huenda pia labda aliendana na theme ya ngoma kuvaa hayo mahereni, hatujawahi kuona kwa Bongo, ikawa ni ushamba.
Ni kweli.
Lakini vile vile swali ambalo mimi nataka wewe ambaye unaisikiliza sauti hii hapa kutokea Rick Media, hasa upande wa E-Trending, udrop comment yako na utuambie huu ni ujanja kwa msanii kujibu ama kucomment page ya Udaku ama ni ushamba.
Lakini ukiangalia comment ya Harmonize ni kuna kitu kipo, yani kwamba anaamini kuna timu inamtuma huyu ili kumchafua.
Lakini ukienda kwenye hiyo page ya huyo mwenye page Udaku, yeye ameweka swali, hakutupa majibu. Ina maana majibu waliotoa wao waliotoa ndo walikuwa na majibu yao. Ngoma inaitwa Ushamba. Ushamba si ngoma ya ku, yani neno ushamba sasa hivi imekuwa normal, ni kwamba
Jana nilipanda pikipiki ninavyorudi nyumbani. Alafu nikawa nikikuta labda mtu, yani tunataka tumpitie na pikipiki kasimama njia na huo ni ushamba. Yani ina make sense, unajua?
Yani ushamba sasa hivi imekuwa ni kama mtu akifanya jambo fulani la tofauti.
Though ilikuwepo tangu zamani.
Yes, so yeah, kwa mtu akifanya jambo fulani tofauti, we mshamba nini?
Ametusaidia kuirudisha.
Yaani sawa, okay, mimi ni mshamba, yani ni mtu fulani ambaye unajua unachokifanya lakini unazingua kwa sababu tu ya yeah, of course ni ushamba.
Uoni ushamba, uoni?
Lakini vile vile ukirudi kwenye video hiyo ya ushamba bwana, video ya ushamba ilikuwa ina story nyingi sana. Ukiitazama video yenyewe kwanza, video ina vitu vingi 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 sana. Ni moja ya ngoma ambayo kwa Tanzania iko popular sasa hivi, inashika namba 1. Lakini vile vile ukienda Kenya pia ipo kule kwenye trending za Kenya. Pia kuna sehemu bwana,
Macomedian nao wameanza ku acting.
okay. Pia kuna sehemu inaonyesha kwamba kuna watu kwenye ndoa zao waga kuna vitu wanavitumia, wanapaka dawa ili kupata ujanja, ile inaitaga vumbi la kongwe. So yeah, inadaiwa kwamba huo ni ushamba.
Sasa uoni ushamba.
Mimi na wewe tunataka tujue kwamba wewe ambaye unajua kuhusiana na hii, huo ni ujanja, huo ni ushamba.
We don't know, lakini wewe tuambie kama ni ujanja au ni ushamba. Lakini kwani Harmonize si amependeza pale kwenye picha? I'm just saying, yeah.
Kwenye picha yeye anaona kama watu
Na anaulizia your thoughts.
okay, kwenye nini? Rasta. Mimi hereni kwa kweli hapana.
Hata hereni.
Hereni haijanivutia. Huwa nilikuwa naitazama hereni afu najiuliza kwa nini sikio moja, si angevaa masikio mawili?
Sasa angevaa masikio mawili ndo angekuwa ameharibu.
Kwa sababu angevaa zote masikio mawili.
Angeharibu, hivyo ndo amependeza.
Hivyo ndo kapendeza kama mjanja. Though amevaa masikio yote mawili.
Lakini huko kwingine sio ya hivyo tena.
Okay.
Sio ya duara. Mimi nimeifuatilia afu mimi nilipenda upande wangu, mimi niliona tu kawaida, mambo ya fashion tu.
Mimi kwa kweli kwenye swala la hereni nimezoea kuona wakivaga vile vihereni vidogo vidogo. Na mara nyingi vihereni vidogo huwa kama vinawavutia hivi. So drop comment yako kupitia page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter kuhusiana na ni ujanja kwa msanii kujibu kwenye comment page ya Udaku ama ni ushamba. Mimi naitwa LAWTY. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao mpya ya Camon 16, mimi naitaga Sweet 16. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta. Hawa wanapatikana Kariakoo, so fika dukani kwao uweze kupata laptop yao kali na ya kijanja kabisa. Lakini pia nikwambia mimi naitwa LAWTY, Instagram kama LATTZ.
Instagram kama Sarafina Jerry. My name is Sarafina Jerry, your favorite girl.